Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na part 2 ya interview ambayo kaifanya Msizwa.
Okay.
Kama tulivyokuambia kwenye part 1 iliyopita kwamba mwendelezo upo.
Upo.
Sasa Msizwa bwana ameweza kufanyiwa interview kuzungumza kwa nini hawapo sawa na Esma.
Yeah.
Kwani tunaona haya mambo kwenye mitandao ya kijamii yanaendelea. Msizwa anasemaje bwana?
Okay.
Talaka ametoa hajatoa, lakini amesema talaka hilo swala atalizungumzia, lakini bado hajatoa.
Hajatoa talaka.
Lakini kitu kingine ambacho ameulizwa bwana, ameulizwa kuhusiana na ile BMW X6 sijui ilikuwa ile.
X6 eh? Yeah. Kwamba ndinge ile ambayo tuliiona siku ile ya party, alafu
Esma anasema baada ya ile sherehe hakuiona tena, ilienda wapi?
kuiona ilipotea, ilienda wapi? Na watu wakasema msije mkanidai, alisema siku ile kwamba msije mkanidai kwamba ile gari mimi bana, siku hiyo baada ya kuonyeshwa pale sikuiona tena. Kwa hiyo msije mkasema kwamba oh ameenda na mali nirudishe hapana, hiyo gari mimi sijui hata ilipo.
Msije mkasema oh, rudisha gari yetu. Sikia jibu la Msizwa sasa. Ile gari ni moja kati ya gari cheap sana kwenye gari zangu zote nilizonazo.
Kwamba nina magari 13 ya kifahari.
Ya kifahari.
Unajua
Ile yenyewe ni gari ile. Ile ni gari ile. Na magari 13 ya kifahari.
Ya kifahari South Africa.
Ile ni gari ile. South Africa. Ile ni gari ile ya kusema eti hivi niende nikashof.
Ya kusema kwamba
Gari cheap. Ulize hata mtoto mdogo aliyezaliwa jana.
hapa huku South Africa kwamba hiyo gari si hiyo, sio.
Anasema kumbe hata kumbe kwa majibu ya Msizwa maana yake hata kama ukimuuliza Niran BMW kwa South Africa.
Atakwambia hiyo hizo gari za nini?
Tena. Sasa ile gari za watoto.
Hizo za wanafunzi wana zawadi wago wanafunzi wa darasa la pili, amekuwa wa kwanza anapewa ile gari.
Mwenyewe siendeshi hiyo.
Kwa maana yake mimi nisingeweza kwenda kushow eti kwamba nampa gari lile au nachukua ile gari la vile niende nikaonyeshe kwamba nimnunulia gari la kifahari mke wangu.
Sasa kwa hiyo hapo hivi anamaanisha kwamba alimpa mke wake zawadi cheap.
Kwa maana yake ndio hiyo. Yeye mwenyewe alijua sasa hii ni cheap, la basi tu acha nimpe. Huenda ni kwa sababu ya kipindi kile watu kwa kidogo corona nini kazi kwa ziende alikuwa afanye, ndio maana akasema acha tu nimchukue ya hivi.
Sasa mbona sasa Esma anasema ile gari ya kuiona?
Haionekani. Hapo sasa ndo hapo naanza kujiuliza ilienda wapi? Baada yeye anasema baada ya pale.
Sema mtangazaji angemkaba kidogo kwamba sasa ile gari iko wapi?
Kwa hiyo lilienda wapi? Lilienda wapi ile gari? Kwa sababu msika anasema kwamba hakuliona tena.
Mlimpa Esma hakuliona gari.
Unaona, je, lilienda wapi?
Na wewe unasema ukununua gari kwa ajili ya kushow. Sasa liko wapi?
Unajua mara ya kwanza Esma akipina niliona kuna ujumbe fulani umeandikwa akasema kwamba lile gari nililirudisha, nililikataa, nikataka gari jipya zuri lenye linaloendana na mimi.
Jipya. Zuri. Lile sikulipenda.
Unaona? Kwa hiyo lile sikulipenda. Kwa hiyo maana yake subirieni mtaliona. Huenda Msizwa alimwambia maana unajua sasa kidogo kuna gari nataka nikuletee jingine labda, au hii gari unajua nimechukua tu kwa sababu ya kukuonyesha tu hapo hivi, lakini mimi nataka nikuchukulie gari jingine kali zaidi ya hila hapo, umeona?
Ulitaki hili? Labda.
Kwa hiyo ndo akamefanyeje? Akawa limerudi, umeona? Kwa hiyo inaweza kuwa ni hivyo, lakini gari halikuonekana tena toka siku ile.
Na Msizwa anasema yana magari ya kifahari, ile ilikuwa ni gari cheap sana.
Sana.
Lakini vile vile akaweza kuulizwa kwamba Msizwa, vipi bwana, unahisi mtasovu haya mambo yataisha?
Okay.
Kwamba mrudiane kama zamani, kwa sababu nyewe ni mke na mume.
Kama zamani.
Akasema kuhusiana na kusovu hawezi kuliongelea kwa sababu kwa kweli mambo ambayo kayafanya Esma ni mambo mazito sana.
Yeah.
Anasema ogopa sana kudhulumu nafsi ya mtu.
Ogopa sana mtu kumdhulumu nafsi yake.
Kumdhulumu nafsi yake. Maana kaua hapa Esma au unasema
Ya kwa jinsi alivyosema kwamba mtu hata anasema hata katika dini yetu.
ogopa sana. Yani kusameheana. Kusameheana kwa mambo mazito ambayo ameyafanya Esma itakuwa ni ngumu sana. Ogopa sana kumdhulumu mtu nafsi.
Mtu nafsi yake.
Ana maana gani hiyo?
Alafu akasema hata kidini, hata kidini yetu anasema kwamba mtu kumsamehe, yani kusamehewa mtu ambaye amefanya kosa lile la kumdhulumu mtu nafsi yake ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Kwa maana yake nafsi yake maana yake si mtoto wake.
Wenda.
Yani maana yani mi nataka kwa sababu nafsi yake yupo hai yule Msizwa yupo hai kabisa, nafsi yake bado anayo.
Mi
Sasa nafsi yake ipi nyingine?
Umeona?
Ogopa sana kudhulumu nafsi ya mtu.
Ya mtu.
Labda
Yaani alikuwa anaimiliki yeye, alafu akanyang'anywa.
au sijui.
Ilikuwa ni ya kwake, akadhulumiwa. Umeona?
Au hapa mimi sasa ndo nataka kusema labda mimba sasa.
Si ndio hivyo, hata mimi nahisi yani ile huenda kwa kusema kwamba amedhulumiwa nafsi yake, huenda Esma alikuwa na mimba.
Alafu amedhulumu nafsi ya mtu sasa yule ambaye alikuwa tumboni.
Alafu akawa maana ile mimba ilikuwa ni ya mshikaji, kwamba yule mtoto ni wa kwangu.
Sijui.
Alafu kulingana na sababu ya ugomvi hapa na pale nini, huyu kwa hasira zikampanda akasema ndio wale unalio, acha mimi nifanye tukio fulani.
Jamani, sisi tunahisi tu kwa sababu amesema kazulumiwa nafsi.
Tuna gesi, lakini mtu muhusika akasema kazulumiwa. Unaona, kazulumiwa nafsi yake.
Kwamba ogopa sana kudhulumu nafsi ya mtu.
Kwa maana yake wewe
Je, ni kwamba nanili Msizwa ndo kazulumiwa nafsi au yule mtoto ndo kazulumiwa nafsi yake? Yule mtoto.
mtoto au Msizwa. Sio kama Msizwa ndo kazulumiwa.
Yaani yule mtoto ndo
Yaani kwamba yule mtoto yule yani ile turudi kwa Diamond anayosema Tiffah ni roho yake, yani nafsi yake.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa na yeye yule mtoto aliyekuwa kwa alikuwa ni ndo roho yake, amezulumiwa.
Msizwa naye yule mtoto alikuwa na roho yake. Kwa amemdhulumu.
Umeona? Huenda sasa inaweza kuwa ni hivyo, lakini Esma ndugu yangu, mbona ni hatari sana?
Esma, Esma mama. Esma mama.
Eh? Ni hatari mno.
Akaulizwa sababu ya kufuta picha zote Instagram.
Yeah.
Anasema kwamba alikuwa alifuta ili kutengeneza Instagram yake tu.
Okay.
Na anasema kwamba akaanza kumposti yule mke wake, yule Mama Mero. Anasema Esma ndo ana matatizo.
Okay.
Esma atakuwa na matatizo. Yaani anasema kwamba hivi, yaani aliulizwa sasa nani mwenye matatizo kati yako pamoja na Esma?
Na Esma
Akasema, akajibu lile swali alafu akamwambia wewe unahisi nani mwenye matatizo? Yaani akajibu hivi kwamba mimi nina mke wa kwanza ambaye nimekaa naye miaka 10 kwenye ndoa.
ambayo yuko South 10
Nina mke wa pili ambaye nimekaa naye miaka 6 kwenye ndoa.
6.
Esma amekuja kwangu amekaa miezi 3 hatupo naye. Nani mwenye matatizo?
Nani mwenye matatizo? Ni mimi,
Manake kwa hilo jibu tu wameshaachana.
Esma. Halafu Esma atakuwa na matatizo kwa sababu miezi 6, miaka 10, miaka 6, kwa maana yake ana miezi 3, alafu anaacha.
Alafu Esma miezi 3.
Nakwambia nimefanya ndoa ya gharama, nimegharamika mimi mwenyewe. Nimefunga kama mimi ningekuwa na shida ya kujitangaza nijulikane labda kwao, nijulikane kwa watu wanajua kupitia Esma, nisingeweza kufanya.
Anasema kwanza yani alikuwa hataki kuwa public.
Okay. Kujulikana
Yani alikuwa anasema kwamba nilikuwa na biashara zangu zilikuwa zinaenda nini fresh kabisa bila bughudha yoyote, lakini anajilaumu sana hata kuwa public hivyo, unajua. Anasema kwamba mimi kwa sababu alimuuliza hilo swali kwamba watu wanasema wewe ulienda pale kufanyaje?
Tafuta umaarufu
Kutafuta umaarufu. Akasema no, mimi na biashara zangu ambazo zinajiuza zenyewe bila hata umaarufu wowote.
toka zamani. Sawa sawa.
Unaona, na mimi miradi zangu hazihitaji kiki za mitandaoni sijui nini, unajua zile.
Kweli.
Kwa hiyo ameweza pia kuongea kuhusiana na kuwajibu watu, kwa sababu Yesu alishagawahi kulalamika hilo kwamba wanaume yani hatulii.
Yeah. Hatulii.
Yani ana chat na wadaku huko.
Chat sana mitandao, udaku manini.
Akasema kwamba hapana, yani unakuta mtu mwingine wanakutafuta kibiashara, ukimjibu ni kosa.
Sawa sawa.
Esma ananuna.
Anakasirika.
Sasa anasema kwamba yeye ni binadamu, anapoona binadamu wenzake akamtumia text mambo, kujibu sio kosa.
Lazima ya kujibu ujue ni nini.
Ila maongezi mengine yale labda ndio kosa.
Ndio changamoto ya.
Kwa hiyo ameongea vitu vingi kwa kweli.
Yeah, sure.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.